Yes, ebana, mambo vipi? Hujambo na karibu tena. Hii hapa ni JAhctiveTV, sehemu pekee kabisa ambapo unaweza kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Nikushukuru sana kwako wewe ambaye tayari ni mwanafamilia katika chaneli yetu ya JAhctiveTV, lakini kama bado hujafanya hivyo, hakikisha unajisajili bure kabisa kuwa mwanafamilia katika chaneli yetu ya JAhctiveTV kwa kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe, ambalo litakufanya wewe uwe umejisajili bure kuwa mwanafamilia wetu wa JAhctiveTV na sisi kuweza kutambua mchango wako katika chaneli yetu, tukiendelea kukukumbusha ya kwamba kipindi hiki cha kuelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya tuna zawadi kabambe kwa ajili ya kwako wewe ambaye utakuwa tayari ni mwanafamilia katika chaneli yetu ya JAhctiveTV. Kwa hakikisha unafanya hivyo kwa kusubscribe na sisi tutakuona moja kwa moja na kukuingiza kwenye list ya wale ambao watapata zawadi kabambe kutoka kwetu kama familia ya JAhctiveTV. Ebana, kubwa na la zaidi, tunaendelea kuzungumza taarifa za kimichezo na tunayo taarifa kutoka ndani ya Young Africans kimehusisha nyota wa kikosi hicho Prince Dube ambaye kijana huyu alitakata kule DR Congo hapo juzi baada ya kuweza kuifungia Young Africans bao pekee, bao muhimu kabisa katika mchezo ambao tayari watu wengi walikwisha kukatia tamaa, katika mchezo ambao tayari ulikwisha kuonekana ni design kama umeisha hivi, basi kila mmoja akiwa haelewi nini kinakwenda kutokea, Prince Dube akaenda kuwanyanyua mashabiki wa Young Africans baada ya kufunga bao dakika ya 94 na filimbi ya mwamuzi ikalia kuashiria kwamba mtanange umemalizika, jambo ambalo liliifanya Young Africans kupata alama moja ugenini, wakati ambao matumaini ya watu wengi yalikuwa yamefifia, wakati ambao hakuna aliyekuwa ametaraji ama kufikiria kwamba hili linaweza kwenda kutokea. Lakini Prince Dube alikwenda kuwanyanyua mashabiki wa Young Africans na kufufua upya matumaini ya kikosi hicho katika kuendelea kuzisaka alama kwenye kundi A la kwa ambalo wanashiriki la ligi ya mabingwa barani Afrika. Prince Dube ambaye hakuwa ametarajiwa na watu wengi kufanya makubwa zaidi wakati akifunga bao kule nchini Kongo dhidi ya TP Mazembe dakika ya 94, alikwenda kuamsha ari kwa mashabiki wa kikosi hicho, kila mmoja akiona sasa walao kumetokea matumaini, kwa sababu pia nyota huyu alikuwa akitajwa ya kwamba hafungi mabao na watu wengi hususan pia mashabiki wa Young Africans wakiponda usajili wake, kila mmoja akisema ya kwamba Dube ni mchezaji ambaye pengine sasa anapaswa kuondoka kunako kikosi cha Young Africans kwa sababu ni mchezaji ambaye amechoka na ameisha muda wake, tofauti na vile ambavyo alikuwa akionekana akichezea Azam FC na vile ambavyo pia aliweza kuonekana katika michezo kadhaa na mashindano mbalimbali ya ligi kuu ya Tanzania bara wakati akiwa na kikosi cha Azam. Lakini baada ya kufunga hapo juzi Prince Dube, pia mashabiki wengi kweli kweli, kila mmoja alimsifia kwa namna yake, lakini Dube mwenyewe pia alibainisha sababu zilizopelekea yeye kuweza kufunga bao. Utakumbuka kuna kisa kimoja ambacho Prince Dube aliwahi kushare na sisi hapo mwanzoni ama hapo nyuma, ya kwamba zipo hali ambazo anazipitia ambazo hakuelewa kama ni hali za kishirikina ama inakaa vipi, lakini yeye alikuwa akieleza ya kwamba anasikitishwa na kitendo ama na hali ambayo anapitia, hali ambayo ilikuwa inamfanya yeye kushindwa kuperform vizuri kiwanjani, kwamba hali hiyo ambayo alikuwa anapitia ni ngumu, na yeye mwenyewe alikiri kwamba hakuna yeyote ambaye anaweza kuelewa hali hiyo. Kisa hicho pia tuliweza kukizungumza hapa, lakini tunaweza pia tukakupitisha hapo baadaye. Ila leo pia tuko na taarifa inamhusu Prince Dube pia ambaye aliweza kuitoa mara baada ya kufunga bao lake hapo juzi wakati akiwapelekea wananchi kupata sare ama alama moja dhidi ya TP Englebert Mazembe katika mchezo ambao ulikwisha onekana umekwisha kabisa na wananchi walikwisha kukata tamaa, kwani baada ya goli la Prince Dube filimbi ya mwamuzi ililia wakati mpira ukiwa kati, kuashiria kwamba mpira umetamatika kule Lubumbashi nchini DR Congo. Sasa baada ya kufunga bao lile na Prince Dube kuendelea pia kuwa na shinikizo kutoka kwa watu, yeye mwenyewe ameandika ujumbe kwenye mtandao wake wa kijamii, lakini pia licha ya kuandika ujumbe, Prince Dube pia amezifuta akaunti zake zote za mitandao ya kijamii hali ambayo sasa imezua tena sintofahamu. Na jambo hili amekiri kwamba amefikia uamuzi huu kutokana na presha ya mashabiki ambayo imeendelea kumwandama, jambo ambalo sasa ameona ni vyema akae nje ya mitandao ya kijamii asifahamu kinachoendelea, pengine anaweza akawa yuko salama zaidi tofauti na shinikizo kubwa ambalo linaendelea kwake kupitia mitandao ya kijamii. Baada ya bao la juzi, Prince Dube hiki ndicho ambacho alikiandika kabla haja delete akaunti zake za mitandao ya kijamii hususan Instagram. Na katika ujumbe ambao tumeunasa kama JAhctiveTV tuko nao hapa na tunahakikisha kwamba ujumbe huu unaweza kuupata vizuri kabisa. Prince Dube alianza kwa kusema, Dear God, nakushukuru Mungu wangu kwa nyakati zote ambazo umenipitisha, najua ni ili jina lako litukuzwe. Nakushukuru Mungu wangu kwa kila hali ambayo imepita kwangu, nimeweza kuwajua marafiki na maadui zangu. Nakushukuru Mungu wangu kwa kuwa umenipitisha kwenye hali ngumu ili siku moja nifanikiwe kupitia wewe. Nakushukuru Mungu wangu kwa vile ulivyonipa subira na kuamini kuwa wewe ndiwe mgawa riziki kwa wote. Nakushukuru Mungu wangu kwa sababu ulinifundisha kuhusu wakati, kuwa kuna wakati wa kupata na kukosa, na kila mmoja wako ana wakati wake kwako. Nimekuwa na subira nawe Mungu wangu, na hatimaye umenionyesha njia iliyo njema, na kushukuru sana Mungu. Hatimaye nimeanza kuona nuru na milango yangu ya baraka ikifunguka. Nitaendelea kukutukuza Mungu wangu. Namshukuru sana mtumishi wako Mungu wangu ambaye aliniongoza katika maombi yaliyonitoa katika kiza kinene, nikiwa sijui cha kufanya, sioni mbele wala nyuma. Nimezingirwa katika nyakati ngumu ambazo nilikuwa siwezi kufanya chochote, lakini nakushukuru Mungu wangu kwa ajili ya mtumishi wako ambaye ameweza kusimama nami katika nyakati ngumu, na mwisho wa siku nimeweza kuona tumaini tena. Nawashukuru wote mliokuwa nami nyakati zote nilizokuwa napitia kipindi kigumu uwanjani. Nawashukuru mashabiki wote mliokuwa mnanisema vibaya na kunitukana. Kutokana na nyakati ngumu nilizopitia nimejifunza mengi. Asanteni sana mashabiki wote mliofurahia urejeo wangu kwa bao langu la juzi, na hatimaye naomba muendelee kuniombea ili niendelee kufanya vizuri zaidi. Asanteni wananchi. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Prince Dube baada ya kupata bao lake hapo juzi. Lakini kwa kile ambacho pia kilitokea kutokana na masimango ambayo alikuwa akiyapata, Prince Dube ilifika wakati ikabidi aende kwa mtumishi wa Mungu Apostle na aweze kupata maombi kama ambavyo inaonekana katika video hii na katika picha hii pia hapa ambapo alikuwa akifanyiwa maombi. Jezi yake unaona vile ilikuwa ikiombewa, lakini yeye mwenyewe pia akiombewa na kuvunjwa pia kwa maagano yale ambayo alikuwa akihisi kwamba kuna roho zinamfuatilia ambazo zinafanya yeye ashindwe kufanya vizuri ama ashindwe kuonesha kiwango chake kwa wananchi. Lakini katika kisa ambacho Prince Dube pia aliwahi kutueleza hapo nyuma ama aliwahi kuandika hapo nyuma kuhusiana na hali ambayo anapitia, tukurejeshe kidogo kama ukupata kufahamu hili, ni Prince Dube aliandika barua ya wazi kwa wananchi na wapenzi wa Yanga. Akasema, mimi mwanamfalme Prince Dube najua wazi nimewakosesha raha mashabiki wa Yanga kwa kipindi kirefu, haswa wakati ambao imani yenu inakuwa juu yangu. Sina makusudi ya kuwanyima raha wala amani pindi muwapo uwanjani au mnapojitokeza kunishangilia na kuishangilia timu yenu, ila wakati mgumu ambao ninakutana nao wala hakuna hata mmoja anayeweza kuelewa wakati huu. Napitia kipindi kigumu ambacho sijawahi kupitia kwenye maisha yangu ya soka. Ndio wakati mgumu zaidi kupitia tangu nije Tanzania na tangu nijiunge na Young Africans. Wakati naivaa jezi hii ya kijani na njano nikitambulishwa mbele yenu wananchi, niliahidi kuipambania jezi hii. Niliahidi kuifanyia makubwa klabu hii. Niliahidi kuvuja jasho na damu kwa klabu hii, lakini jitihada zangu zimekwamishwa na nisivyoelewa. Nasikitika kusema nimekosa amani na shauku ya kuichezea klabu hii kutokana na kupitia hali ngumu nisizozielewa kiwanjani. Matarajio yangu yamekuwa tofauti na matokeo ninayokutana nayo. Maneno ya mashabiki na lawama zinazidi kufifisha moyo wangu. Kila ninapohisi najitahidi kupambana na kutana na kauli za kunivunja moyo na kunikatisha tamaa kutoka kwa mashabiki. Nafahamu ilikuwa ni siku yangu ambayo nilipaswa kuonyesha uwezo wangu katika siku kubwa ambayo ilipewa jina langu. Najua kila mtu alitamani kuona nikifanya vyema, lakini hilo halikufanikiwa kwa upande wangu.
na hata kwa klabu yangu kwa ujumla. Na hapa anazungumzia kwenye mchezo uliopita wa kwanza wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa dhidi ya klabu ya Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo katika barua hii ya Dube pia anaendelea kueleza kwamba najua nimewakwaza mashabiki wengi, nimeona vile mnavyonilaumu na kunitukana. Napokea hizo lawama maana ndizo ninazostahili kwa wakati huu, kama ambavyo ningepokea furaha wakati nikiwafanyia mazuri. Nikiwa uwanjani napitia kipindi kigumu sana, na hili nilishalieleza na ninalisema tena. Kuna wakati napata kizunguzungu, sioni kabisa ninapokimbia uwanjani. Naishiwa nguvu, kichwa kinaniuma sana na nakosa hamu ya kuipambania timu. Sio tatizo la kitabibu, lakini nahisi ni hali ya kimazingara ambayo sijajua mtu sahihi anayepambana na mimi katika hali hii, kwani nikiwa uwanja wa mazoezi na kuwa sawa, ila uwanja wa mechi hali hii hunipata kwa kasi sana. Najua nimeumiza mashabiki wengi, nimeumiza wachezaji wenzangu, nimeumiza viongozi na nimeumiza timu, ila naweza kusema naomba nisamehewe, maana hizi ni nyakati ambazo kila mmoja wetu anaweza kupitia. Naomba msamaha. Hii ni taarifa ya awali ambayo aliweza kuiandika ama kuitoa Prince Dube kipindi ambacho Young Africans ilicheza mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na mechi ile ilipewa jina la Prince Dube, wakasema kwamba na slogan inakwenda kufungua milango iliyofungwa, lakini hatimaye Prince Dube pia alishindwa kutakata katika mchezo huo, akionekana kucheza hovyo kabisa, jambo ambalo lilipelekea pia Prince Dube baada ya mchezo kuja kuomba radhi kutokana na kushambuliwa vibaya na mashabiki mitandaoni. Lakini mchezo uliofuata dhidi ya MC Alger pia Prince Dube hakuweza kuonyesha makali yake, na hatimaye alipokuja kunyanyuliwa bench katika mchezo dhidi ya TP Mazembe, Prince Dube alifunga bao dakika za jioni kabisa za filimbi ya mwamuzi, na ndipo ambapo alipoisaidia Young Africans kupata alama moja ugenini, na hii ndio ikawa ni nyota ya Young Africans kutakata, lakini pia nyota ya Prince Dube naye kutakata pia baada ya kuifungia Young Africans bao na kuwa shujaa katika mchezo huo. Na baada ya hapo alikuja kushukuru kwa kile ambacho Mungu amemfanyia, lakini pia kumtumia mtumishi wake ambaye pia alimfanyia maombi na mambo yakawa mazuri zaidi. Kutokana na hili ambalo Prince Dube amelizungumza, lakini pia kudelete akaunti zake katika mitandao ya kijamii na akikiri kwamba anajiweka kando kutokana na kile ambacho kinaendelea mtandaoni, pengine kinampa shinikizo. Unatazama vipi kwa wakati huu ambao ameamua kukaa nje ya mitandao, lakini pia vile ambavyo aliibeba Young Africans na ujumbe ambao anaendelea kuandika kwa wananchi, pengine apewe muda atafanya vizuri zaidi, ukizingatia hili ni dirisha dogo la usajili, lolote linaweza kutokea. Ama unatazama vipi katika hili? Basi share nasi komenti yako hapa na maoni yako, tutayatazama na kuyazingatia katika taarifa zetu mbalimbali hapo baadaye. Endelea kuwa nasi, endelea kuwa karibu na channel hii. Kumbuka hii ni JAhctiveTV na sisi ndiye ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.